Haya basi, jioni njema pote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV leo, ikiwa ni Jumatatu nyingine ambayo tunapatana hapa, Jumatatu ya tarehe 8 mwezi Aprili 2024. Mimi naitwa Nick Nabangi. Kwenye hoja ya West TV leo mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara leo hayupo, lakini ninasema naye mgeni wetu studioni ni mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry katika kaunti ya Bungoma, Bwana John Max Wafula ambaye tayari yuko studioni. Bwana John Max, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze mwanzo na kufafanua kidogo tu Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni nini?
Asante sana Nabangi kwa kuwa na mimi hapa siku ya leo kuongelea masuala ya biashara.
Ndiyo.
Ya mimi kwa majina naitwa John Max Wafula. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni chama ambayo inasimamia wafanyabiashara na inatoka kwa national level. Tuko na president, tuko na vice president, tukikuja katika regionals tuko na directors wa regionals, alafu katika counties tuko na ma chairman, na chini ya ma chairman tuko na directors 11.
Ndiyo.
So that is our structure.
Jukumu lenu hasa kama Kenya National Chamber of Commerce and Industry ni lipi? Kwa mfano sasa nyinyi mshateuliwa kwenye viti katika county level, jukumu hasa ni nini?
Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawatetea wafanyabiashara. Tunahakikisha ya kwamba wanapata certificate of origin. Tunahakikisha ya kwamba wakuwe na conducive environment ya kufanya biashara zao. Tunahakikisha ya kwamba tunaongea na security ya county ndio biashara tufanye bila msukosuko ya wezi. Pia tunawezesha wanabiashara wetu kupata mikopo kutoka kwenye benki ambazo tumekubaliana nazo ikiwa kwa riba ya chini.
Ndiyo.
Asante.
Biashara kwa sasa katika kaunti ya Bungoma kwa mfano, ukichukulia kwa mfano Bungoma ni masuala ya miji mikubwa mikubwa ama towns ambazo zina masoko lakini pia siku ya masoko. Je, kaunti ya Bungoma biashara kwa mtazamo wako tu biashara ikoje ukipima?
Ya biashara hapa Bungoma, kwa hivi punde biashara imekuwa chini sana. Kwa sababu unavyojua wakati corona ile corona ilikuwa 2020, kuanzia hapo biashara bado hazijarudi kwa ile nafasi yake ya kawaida. Yes.
Imeyumba yumba.
Imeyumba yumba.
Ndio.
Ndio.
Na kama watetezi hasa, kwa maanake mnahakikisha kwamba biashara lazima iendelee ama inoge. Je, ni nini kinastahili kifanywe basi ili kujitoa tena kwenye kuliko tumbukia biashara tangu wakati wa corona? Nini kifanywe kurekebisha hali?
Ya, asante sana Nabangi. Sisi tukiwa kama wasimamizi wa wafanyabiashara tunahakikisha ya kwamba tunaongea na county government ili iweze kuwa cushion wanabiashara wetu ili wasiweze kupandisha leseni, leseni zibaki kwa ile hali ambayo tunaweza. Lakini hivi karibuni tumekuwa na changamoto kwa sababu sasa taxes kutokana na KRA, taxes saizi kila jambo linakuwa taxed.
Ni ushuru tu.
Ushuru kila mahali, ukipenduka right ushuru, left ushuru. So hapo tunaomba serikali kuu ya kwamba ijue kwamba sisi ni wananchi ambao wanatuongoza na tuliwapatia opportunity ya kutuongoza, sio kutunyanyaza. Sisi pia tunastahili kuishi. Kwa mfano kama watu ambao wako kwenye wakulima saizi wanaambiwa ya kwamba walipe nini?
Ndio.
Walipe ushuru wa vitu fulani fulani. Hivi juzi walichukua data katika kila boma, wanakuuliza uko na kuku wangapi, uko na ng'ombe wangapi. Watu hawakujua labda ni nini ambayo inafanya. Ndio serikali inastahili ijue Iweze kupanga, lakini hao walikuwa wanachukua kwa minajili ya ushuru wao. Yeah.
Ndio. Na tukizungumzia mazingira ya biashara, hivyo inamaanisha kwamba kuanzisha biashara kuna ugumu fulani. Kama biashara ambazo zinaendelea tayari zina ugumu, inamaanisha hata kuanzisha biashara kuna ugumu pia.
Yeah, kuanzisha biashara kuna ugumu kwa sababu kama unataka kuanzisha biashara lazima uhakikishe wewe mwenyewe uko na capital yako ambayo utaanzisha biashara. Ndio maana sasa sisi kama Kenya National Chamber of Commerce and Industry tunachukua jukumu, tunaangalia partners. Hao partners wanasaidia kupeana mikopo kwa riba ya chini ambayo itasaidia wale ambao wanaanza biashara, starters, kwa sababu benki nyingi hazipeani fedha kwa wale watu ambao hawajawahi kuwa katika biashara. Kwa hivyo kwa mfano saizi tuko na partner mmoja ambaye anaitwa Jiinue, tuko na Mastercard Foundation, tuko na 4G ambao wamekuwa pamoja na Kenya National Chamber of Commerce. Tunapeana hela kwa riba ya chini. Kwa mfano riba ambayo tunapeana nazo hizo pesa Jiinue ni 0.83%. Hiyo ni kwa kila mwezi, na unapata hizo pesa kutoka 10,000 up to 200,000.
0.83%.
Na hizo pesa inategemea wewe ni biashara aina gani ambayo unafanya. Kama you are starting up, utapewa pesa uanze biashara zako. Na kuqualify unapigiwa simu, wanakuuliza maswali moja, mbili, tatu, alafu watajua ni pesa ngapi wewe unahitaji. Kwa mfano huwezi kuwa kwa biashara ya mama mboga wa shilingi 5,000 na wewe upewe shilingi 200,000. Bila shaka haitakusaidia. Instead itakuharibu, utafikiri umepata pesa mingi, unaharibu. Wewe kuqualify kupata hizo pesa inatakikana ukuwe member wa Kenya National Chamber of Commerce. Na tuko na categories ya wafanyabiashara. Tuko na mama mboga, tuko na shopkeeper, tuko na watu wa industries, tuko na wafanyabiashara wengine wakati, na kuna wengine wanaitwa patron members.
Ndio. Ndio.
Sasa mama mboga analipa shilingi 1,000. Tuko na shopkeepers 2,500. Na hizi pesa ni renewable and it is non-refundable and it is not your shares.
Ndio.
Sasa kuna watu wengine wakilipa kuwa member wa chama fulani, wa chama za chemba, wanasema wali apply nazo pesa. Hapana. Wale members kama umeapply utapata certificate ama utapata receipt yako, na hiyo utaingizwa kwenye system. Hiyo inakwambia sasa wewe ndio member wa chamber. Ikiisha mwaka ukiisha, unafanya nini? Una renew. It is not a permanent thing.
Ndio.
Yes.
Ni kurenew kila wakati kuwa member.
Kila mwaka. Ndio.
Na purchasing power huamua kama biashara itasonga. Je, kaunti ya Bungoma tuna pesa sisi ambao ni wanunuzi wa bidhaa na tunaotumia huduma? Purchasing power yetu ikoje? Kwa maanake kama mwananchi hana pesa, inamaanisha mfanyabiashara pia ataenda nyumbani bila kuuza wala kuhudumia ama kutoa huduma yoyote.
Vile nilikwambia hapa awali, Bwana Nabangi, ni kwamba biashara ziko chini, purchasing power pia iko chini.
Chini.
Alafu shida kubwa ambayo iko katika wanabiashara, hawataki kufanya biashara ambayo ni iko straight. Wanataka kufanya biashara ya kujificha ficha. Na ndio maana sisi tuna advise members wetu ya kwamba hakikisha kwamba ukishafungua duka lipa leseni. Biashara yako utafanya bila shida.
Ndio.
Lakini wanabiashara wetu wengine tena wakikopa pesa hawataki kulipa. Kama ni serikali, kwa mfano kama hii pesa inaitwa trade loans. Kuna mwaka ambao walipewa pesa, should be 2017. Wanasema hizo pesa zilikuwa za siasa. Na hiyo pesa ni rotational. Inatakana wewe ukipewa hizo pesa unahakikisha kwamba hizo pesa umefanya namna gani?
Ndio.
Umerejesha hizo pesa ndio waweze kupea mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo Hata kama purchase power yetu inarudi chini ni kwa sababu ya watu wetu wenyewe hawataki. Na benki pia, wale watu pia wako medium pia hawataki kwenda kwa benki, wanasema watawa auction. So sisi kama chama ya Kenya National Chamber of Commerce tunawaelezea kwamba wewe chukua pesa bank, fanyia biashara ile lengo ambayo ilikufanya ukachukua hizo pesa, hakikisha ya kwamba umeelekeza pale. Usipewe pesa na Kenya National Chamber of Commerce through Jiinue, alafu wewe uende ukamalizie jengo fulani ama uende ukalipe school fees. Wewe weke kwenye biashara ile faida unapata, malizia hiyo choo ulikuwa unajenga, enda lipa school fees na capital yake ibaki ikuwe ikiendelea na ukiipandisha kwa pole pole.
Nalipa.
Yes.
Ndio. Na maswala ya leseni haya, sijui kama wafanyabiashara Bungoma wanapata urahisi gani katika kupata leseni, na je, ada za hasa wale wanaoanzisha na hata kurenew kwenye county government ili aendeleze biashara inagharimu nini?
Nafikiri kuna process ya kutengeneza budget, na kwenye budget hapo ndipo mambo ya riba inatokezea. Na county government hakuna siku wanaweza amuka na kuweka riba katika kwa watu. So process ya budget ikianza, sisi kama chamber tunajua.
Ndio.
We also sit there. We have our representative mwenye anakaa kwa hiyo budget committee. Kwa hivyo katika hiyo hali wanaleta hiyo budget na pia wanaipeleka katika public participation.
Ndio.
Hapa Bungoma nataka kusema wanafanya vizuri kwa sababu watu wanaenda public participation. Ile kitu ambayo tunahitaji katika county government peke yake ni kusensitize watu. Kuweka kwa gazeti peke yake haitoshi. Kama mnataka hii information ifikie watu vizuri, apart from even putting on the notice kwa magazeti, wahakikishe ya kwamba pia wanaweka loudspeaker kwa pickup, wakienda kwa town wakitangaza kesho tutakuwa na public participation mahali fulani na mahali fulani.
Ndio.
Hiyo information itaenda vizuri sana.
Ndio.
Alafu muhakikishe ya kwamba kama ni watu wa matatu wa participate mambo ya matatu, kama ni watu wa mboga wa participate mambo ya mboga, kama watu wa supermarket wa participate mambo ya supermarket, ndio kusikuwe na conflict.
Ndio. Supermarket.
Kwa sababu watu wengine kama kwa mfano mama mboga akienda kuparticipate mambo ya matatu, anafikiria watu wa matatu wanapata pesa mingi, kwa hivyo anasema wacha license hii ikuwe namna hii.
Pesa nyingi. Iwe juu.
Lakini mtu akiweka penye kiatu chake kinamtosha, public participation itakuwa mzuri.
Ndio.
Na county government ya Bungoma imechukua muda mrefu kabla kubadilisha riba ya licenses, single business permit, na pia wamepewa muda mzuri tarehe 31, kama haujalipa utapigwa fine. Na watu wenye walienda public participation wenyewe walipitisha.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo lawama isirudie waziri ya kwamba yeye amepandisha.
Ni kwao. Aliset.
Yeah.
Asante. Robo saa sasa baada ya saa 1 tunasema naye Bwana John Max Wafula, mwenyekiti wa tawi la Bungoma kwenye Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Ni mazungumzo ambayo ndio tunaanza tu. Tutakuwa tunazungumzia mandhari ya biashara katika awamu ya pili. Je, ni nini hiki kinaweza fanyika ili biashara iwe katika mandhari mazuri? Tunaona wengi tu ambao wanafanya biashara kwenye masoko na kadhalika, wanasema tatizo ni kwamba vyoo, maji, barabara na hata usalama wa wale ambao wanafanya biashara unatatizika mara kwa mara. Je, hili linaweza tatuliwa kivipi? Muda mfupi tu ujao tutakuwa tunazamia hilo. Usikwende mbali. Awamu ya pili ya hoja ya West TV tunazungumzia hapa masuala ya biashara. Tunaye Bwana John Max Wafula ambaye tunasema naye kuhusu Kenya National Chamber of Commerce na je, biashara hapa katika kaunti ya Bungoma inaendeleaje? Sasa ningependa tuzamie kidogo mandhari ama mazingira ya kufanyia biashara. Wafanya biashara wengi tu kwenye masoko Hasa masoko haya ambayo tunayo ndio wanalalamika kila leo wakisema hatuna vyoo, hatuna maji, barabara za kutuleta huku na bidhaa zetu ni changamoto kubwa. Bwana John Max, tuzungumzie hili la mazingira ya kufanya biashara Bungoma. Je, kama ni masoko, tuanze na masoko na hizi town ambazo biashara ni kila siku, vyoo, maji na access, yani barabara ambayo inatufikisha pale, huduma, bidhaa na wateja.
Asante sana Mr. Nabangi. Mazingara haswa hapa Bungoma, pale mahali inaitwa Chepkube. Chepkube tuko na shida.
Ndio.
Tumeambia serikali ya kaunti ya kwamba watengenezee hawa watu soko vizuri, vyoo sikwe. Wakati ambapo tuliongea, tuliambiwa na county government ya kwamba wanaenda kutoa hiyo soko hapo ipelekwe kule Musikoma.
Ndio.
Tayari tuko na shamba kule Musikoma. Na waziri ambaye anasimamia lands, mashamba, pia tulikutana naye na tukazungumza kuhusu mambo na soko. Vibanda town hii tulikuwa tumezungumzia na tukaambia waziri wa lands ya kwamba msitoe watu kwenye vibanda hapa kabla hamjatafuta mahali mbadala. Sasa wakati walifukuza watu na watu wako katika biashara, watu walienda wakajisanya kule Chepkube nyafazi, watu wote wakaenda kujifinya huko.
Wote.
Kwa hivyo tunaambia county government na tumewaambia sio mara ya kwanza hii ama sio mara ya pili, ya kwamba wakati ambapo unatoa watu kutoka mahali fulani waelekeze mahali mbadala,
Si kuwafurusha tu.
sio kufurusha tu watu hawajui waende wapi. Unaamka tu asubuhi na kusema tokeni hapa mwende, ama hata kama umepeana notice, yes, inatakana katika kwenye notice hiyo uandike ya kwamba kutoka leo hamtafanyia hapa, mtafanyia mahali fulani ambapo mtakuwa mmetayarisha, mmetengeneza hiyo soko ama mahali mbadala mweka choo na barabara ambazo zinaelekeza huko watu vizuri. Alafu pia muhakikishe kwamba security katika hii county, especially enforcement team ya county government, askari wako wengi, inatakana pia wanapeleka huko security waangalie vile operations zinaendelea.
Ndio.
Kukuwe na mpangilio kama zile serikali za zamani zilikuwa zinaitwa municipalities.
Ndio.
Zilikuwa na maaskari walikuwa kama stage, maaskari walikuwa wanakuwa hapo wana make sure kwamba wanafanya nini, wanapeana order katika hiyo nafasi. Na sisi hatukutaka tukongane na county government kwa sababu hatutaki tuwaambie wanabiashara wetu kama hakuna choo hakuna kulipa ushuru, kwa sababu hii county ni yetu. Tunasema county government ihakikishe ya kwamba kila mahali ambapo wananchi wanafanyia biashara ikuwe sawa. Tunataka kuona, tumeona Kimilili, Kimilili sasa iko kwa order. Naona Kamukuywa soko linajengwa. Isipokuwa shida ambayo ilikuwa Kimilili ni hii. Watu ambao walipewa hizo vibanda pale ndani sio wale watu ambao walikuwa targeted, kwa sababu wale watu kwanza ambao wako pale nje, hawa ndio wanatakana wachukuliwa majina zao, nao ndio watu wa kwanza kuingizwa ndani.
Ndio.
Kama zimebaki ndio waleta watu wengine kutoka nje waingie. Na tunaomba serikali ya kwamba Kamukuywa soko naona inaendelea vizuri, karibu ikiisha, wale watu wako hapo nje wote, hawa ndio watu wakuwa wa kwanza kuingia kule ndani, kwa sababu huko mmeweka vyoo, stage imeweka huko iko sawa. Nilitembea huko nikaona vile inaendelea vizuri. Kwa hivyo contractor huyo ako sawa, naendelea vizuri, kazi hiyo inaendelea, tumeona inafanyika. Hapa Bungoma na ndio mji wetu mkuu, hapa ndio kuna shida kubwa.
Lakini wanasema hii oda ambayo tunalia kila siku kwamba haipo Bungoma mjini ni kwamba wafanyi biashara wenyewe ndio wamekuwa vichwa vigumu. Wakiambiwa tuisonge hapa wataki, wanasema wateja wanakaribia benki, wateja wanakaribia maduka wa jumla, hivyo tuwe karibu na wateja.
Hiyo ni ukweli, lakini lazima tukuwe na order. Tukikosa order, hata mambo ya wizi hii bado tutafanya namna gani? Sisi bado tutalia tu. Wakitengeneza soko mahali popote, mahali mzuri, kama nyanya imewekwa Musikoma na hakuna nyanya ingine mahali pengine, na bangi atatoka hapa aende atafute nyanya, aende atafute sukuma, aende atafute nafasi ambayo ni mzuri.
Ndio. Tutaenda. Aende Msukuma. Huko Msukuma.
Tuache kukatalia tu mahali ambapo unajua kwamba hapa hakuna security yako mzuri, hakuna hata kama kutakuwa na wateja. Wacha tukuwe na designated places. Wacha matatu mahali zao, mahali ambapo wanapark magari. Na kwanza wakitoa stage hapo wakipeleka kule Musikoma, za Musikoma zibaki Musikoma.
Ndio.
Magari za kutoka Mumias, Malaba, Kimilili, Webuye zibaki pale Kanduyi.
Kanduyi. Bas.
Hapo mji utakuwa sawa. Ukienda Kitale, sasa Kitale tuko na order.
Ndio. Ndio.
Inatakikana tukuwe na hiyo order na tukubaliane. Ile kitu tu mimi niko against ni kufukuza watu na bila kuwaelezea mahali ambapo mahali wataenda.
Utaenda.
Hiyo tu ndio niko against. Inatakana hawa watu waambiwe mahali wataenda. Na kama wametoa notice, sio kila mtu ananunua gazeti. Hiyo
Itangazwe.
na tena stakeholders engagement is very very important.
Wahusishe wafanyabiashara wenyewe.
Wahusishe wafanyabiashara, wawaite wakuje waambiwe. Sasa sio kuita watu sehemu fulani, waite hao watu wenyewe wenye wanakuwa affected. Alafu tuko na leadership, tuko elected MCA.
Ndio.
Hata waje tusiseme elected MCA, tuko na mtu anaitwa village admin, tuko na ward admin, tuko na sub county admin. Wacha hao watu wahusishwe, walete watu kwenye participation. Sasa mtu akitoka hapa atakuwa ameambiwa ni kwa nini anatolewa hapa na anapelekwa pale pale kwingine. Yes.
Mazingira ya masoko mengi nashangaa kama ni wakulima ndio hawalipi maji na stima, kwa maanake siku nyingi tu tunaona hapo wafanyabiashara wakilia kwamba maji na stima hawana, hukatwa baada ya wao kutolipa, ama ni usambazaji wa umeme na usambazaji wa maji ndio huwa shida kwenye masoko.
Lakini sio jukumu la mwanabiashara kulipa umeme na kulipa na maji.
Ndio.
Ni jukumu ya serikali ihakikishe maji yapo, vyoo ziko, umeme upo,
Ihakikishe mandhari ya kufanya kazi. Mfanyabiashara anakata leseni tu.
anakata leseni na yeye anatakana apewe service yake.
Ehe.
Hata uchafu, taka hii kuokotwa ni serikali, na tunaona wameweka mikakati, wako na mtu ambaye anaokota hiyo.
Ndio.
Na huyu mtu ambaye saizi anafanya kazi ya kuokota hizi taka amefanya miaka mingi sana.
Ndio.
Mimi naomba serikali ya kaunti wahakikishe ya kwamba Kimilili iko mtu wa Kimilili anaokota Kimilili na akuwe mwenyeji wa Kimilili.
Ndio.
Bungoma wapate mtu kutoka Bungoma ndiye atahakikisha mji wa Bungoma uko clean.
Clean.
Webuye the same, Chwele the same, Sirisia the same, Kapsokon the same, Cheptais the same. Zile soko ambazo ni kubwa kiasi, Misikhu the same. Wacha tupate wenyeji wapewe hiyo contract, wasipewe mtu mmoja kaunti mzima, hataweza.
Ndio.
Wacha wagawe hii kazi, itakuwa rahisi.
Siasa za masoko yetu haya huona hata saa zingine kama Misikhu kule eti wameshindwa hadi kuchaguana, wanashindwa viongozi watakuwa nani next, inakuwa ni kama ni vita, wanavutana, ni kama ni siasa. Siasa sokoni na siasa kwenye biashara huharibu biashara. Ni nini kitafanyika ili tuzuie siasa kwenye masoko yetu? Kila mmoja anataka kuwa mwenyekiti.
Nabangi, wacha nikwambie, soko kama ya Misikhu kuna siasa, kuna politics ambayo inachezwa hapo, supremacy inatafutwa hapo.
Ehe.
Ukiona Webuye East na Webuye West
Ndio.
zinapakana, na utapata ile soko la Misikhu lilikuwa gazetted as a market, Misikhu market, not as Webuye West or Webuye East.
Ehe. Ndio. Or East.
Kwa hivyo yeyote ambaye ako hapo anaweza Anaweza ania kiti cha ya wenyekiti na hata kamati ya hapo wajagawa.
Cha wenyekiti. Ama nyadhifa wote.
So kama Misikhu wanasema wagawe, then Lugulu inatakana igawe, inatakana Webuye wagawe
Ni kweli. Wagawe. Manake zinapakana constituency mbili.
kwa sababu zinapakana. So sisi tunawauliza waziri wa trade ya kwamba asimame ngangari na apewe security na watu wapige kura.
Ndio. Yes, atakayepita basi.
Atakayepita atakuwa mwenyekiti, na wafanye sasa secret balloting.
Isiwe mlolongo.
Wasifanye hizi milolongo na kupiga, alafu wapeane wakati wa kufanya campaign. Wakimaliza campaign, siku ya kupiga kura ikuwe cool with national security and with enforcement team ya wapi?
Kura peke yake.
Ya county.
County.
Hapo kutakuwa tu sawa, tutapata nani anastahili kuwa mwenyekiti.
Ndio. Mwenyekiti. Kweli. Hilo limekuwa.
Alafu pia nataka kuzungumzia jambo la Kenha. Unapata kwamba hii barabara ya kutoka Webuye ikielekea Lodwar, hiyo barabara ilikuwa class B na ikawa upgraded.
Ndio.
Wakati ilikuwa upgraded, hawakufanya public participation, walijiwekea ikawa class A na wakaanza kuhesabu meters wakiingia kwa mashamba ya watu without compensation.
Ndio.
County government, governor, usaidie wananchi hapo mahali. Kwa nini wanakuja tu na kuangusha vitu, wana mark na barabara imepanda, imekuwa class A? We need compensation.
Ndio.
Twende Webuye katika flyover. Flyover has no U-turn. Wakati wewe unatoka Eldoret na unataka uaccess hizi maduka zingine za pande hii, hebu niambie na bangi, utapindukia wapi?
Ndio. Hakuna mahali pa kuingia. Lazima uje huku mbele, ni kama unarudi.
Ukienda pale kuna weighbridge, utapiga U-turn hapo.
Ni mbele.
Hata mbele utaingia kwa, italazimisha uingie petrol station, either Total, uanze safari upya tena ukirudi.
Kuna U-turn. Uanze safari upya. Kweli.
So tunauliza ya kwamba wakati ambapo wanatengeneza hizi barabara, nauliza wabunge wetu hawa pia wakuwe hapo wakihakikisha ya kwamba tuko sawa.
Hakuna U-turn. U-turn iwekwe kwenye.
U-turn iwekwe mahali ambapo unaweza penduka safely na uingie pale pale. Ukipendukia pale weighbridge, nini kinaweza fanyika pale? You cannot turn from there. You have nowhere to turn. Ukimiss uende Bungoma. So tunauliza leadership wetu, tuko na Mheshimiwa Dan Wanyama, tuko na Mheshimiwa Martin Pepela, tafadhali hapo mahali bado you have to address it, ya kwamba we should have a U-turn. Watu wetu wenye wako kwa barabara walinunua hizo mashamba, kama hiyo barabara iko class B, saa hizi ni class A, na wamesongesha mashamba za watu, wamemark maduka za watu, na hiyo ni pesa ambayo watu waliinvest.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Asante. Nusu saa sasa baada ya saa 1 tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia matayarisho ya wafanyi biashara kwa ajili ya Madaraka. Je, mahoteli yetu yatakuwa tayari? Sekta ile ya hoteli na vyakula watakuwa tayari kwa ajili ya wageni ambao watakuja kwa msimu wa sherehe za Madaraka? Ni muda mfupi tu ujao utakuwa tunajadili huyo. Tunaye Bwana John Max Wafula studioni. Mwelekezi wangu hapa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Usikwende mbali, awamu ya tatu ni muda mfupi tu ujao. Naam, karibu tena kwenye Hoja ya West TV awamu ya tatu. Sasa dakika tunazo 33 zishakatika baada ya saa 1. Mimi naitwa Nick Nabangi, tunasema na Bwana John Max Wafula, mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry katika kaunti ya Bungoma. Sasa ningependa Bwana John Max tuzungumzie matayarisho kwa ajili ya siku kuu, sherehe za sikukuu ya sherehe za kitaifa, sikukuu ya Madaraka ni katika kaunti ya Bungoma, Masinde Muliro Stadium Kanduyi. Wafanyi biashara sijui wajiandae vipi? Tuko Aprili tayari.
Asante. Ya, sisi kama wafanyabiashara tunataka kwanza, kitu cha kwanza kushukuru sana rais wetu kwa kuhakikisha ya kwamba ile promise alisema ya kwamba we will be rotating hii mambo ya siku national holidays, na sasa tarehe 1 mwezi wa 6 imefika.
National holidays. Bungoma.
Tunataka kusema asante sana. Ya pili, Ningependa kuwaalika wale watu wetu wote, majirani wapi wote wakuje Bungoma.
Mm.
Sisi hapa Bungoma tuko tayari, tuko na hotels za kutosha. Hotels hapa Bungoma ni nyingi sana.
Mm.
Bungoma town tuko na hotels za kutosha, tuko na hotels. Ukienda Webuye we have hotels.
Mm.
Na sio hoteli tu hivi hivi, hoteli mzuri.
Hivi hivi. Mm. Mm.
Webuye tuko na hoteli zingine Kimilili, Chwele tuko na hotels, Sirisia tuko na hotels, na zile other sub counties pia tuko na hotels.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo sisi tunawakaribisha mkuje, na tukiona kwamba hatuna, labda watu walikuja zaidi wako overflow.
Waingia kaunti jirani.
Kaunti jirani Kakamega tuko na hotels, Busia jirani hapa Malaba, wengine wakienda Kitale.
Kakamega, Busia, wengine waende Kitale. Mm.
Hapa hatuna wasiwasi, tuko na enough hotels, na ninaona mikakati zinaendelea kupangwa hapa jiji letu kubwa la Bungoma.
Ndio. Mm.
Ninaona street lights na dual streets zinawekwa, isipokuwa naona hizo mti ambazo zimewekwa concrete ni kubwa sana.
Mm. Ndio. Mm.
Sijui kama hizo taa zitaelekea sehemu mbili ama itakuwa sehemu moja. Like
Taa nzuri zingeangaza pande zote mbili, eh?
yes, ingeangaza upande zote mbili izionekane ni taa moja, ni kama zile normal street lights.
Mm. Ndio.
This is a duo na tunahitaji ikuwe both sides.
Both side, ndio.
Tunashukuru ile wanafanya, tunajua watamalizana na gawaji, inatakana waweke nguvu iende kwa kazi kidogo, watu wafanye usiku na mchana.
Kwa kasi, iende kwa kasi kidogo. Mm.
Kama saa hii Kenya Power ingekuwa inaendelea kuendelea na kazi kwa sababu hatuoni sana, sijui kwa stadium, sijaenda hivi karibuni
Una kazi. Mm. Bado ndio flow inaandaliwa sasa.
ya flow inaandaliwa, inatakana mjaribu sana tuende kwa kazi.
Mm. Mm.
Na pale pale Kanduyi, face ya kaunti yetu tunataka ikuwe mzuri, na sisi tulikuwa tumeadvise county government tukasema meantime ile soko ambalo wanapanga soko ama ile bus stage ambayo inapangwa pale haiwezi isha by tarehe 1.
Mm. Ndio. Mm. Bus stage. Kanduyi. Mm.
Wangelipendua hawa watu waangalie ndani, na pia stage meantime ikuwe wapi?
Mhm. Ndio. Ndani.
Ikuwe kule ndani.
Mhm.
Tukimalizana na wageni basi sasa turejelea hali yetu kama bado tunajipanga.
Basi tutarejelea hali ya kawaida. Lakini kwa sasa unajua italazimika kwamba askari watuzuie hapo Kanduyi.
Watuzuie na pia tutakuwa tunapoteza.
Mm. Mm.
So county government mungefikiria, waziri wa kawi, I mean wa trade, wa biashara,
Na mipango na wa mipango pia.
na wa mipango, tafadhali muungane pamoja, tukutane pale Kanduyi, tusemezane na wafanyabiashara.
Mm. Physical planning na kadhalika. Mm.
Tusitarajie wakati nabaki siku 3 tunaanza kulazimisha watu watoke pale.
Mm. Kimbizana. Mm.
Hawa watu tuwaweke ndani, matatu zikuwe ndani meantime.
Mhm.
Tukimaliza sherehe yetu hiyo itakuwa sawa sawa.
Basi utaendelea na mambo mengine.
Tutaendelea na mambo yetu ya kawaida. Na mkisikia haya maneno hamutakwaruzana na wanabiashara.
Wafanyabiashara wengi washazoea kuwa hapo barabarani tu, hivyo wakiondolewa siku za kuelekea madaraka itakuwa ni kuvutana tu tena.
Yes, italeta shida.
Mhm.
Italeta shida. So we are asking the county government with the help of the governor wa enforce watu tuingie ndani, matatu ziingie ndani, watu wamamwakwe pale ndani, biashara ziendelee pale ndani. Tukimaliza mambo yetu basi kwa sababu hakuna vile ile jengo litaisha mapema.
Mm, mm.
The stage bus park haitaisha mapema, itachukua muda miaka 2 ama labda mwaka ama miezi zingine 10 zijazo.
Itachukua muda mbele. Mm.
So tukifanya hivyo itakuwa sawa.
Hivyo mnajipanga kwa ajili ya iwapo kutakuwa na uwezekano wa kuvuna kutokana na madaraka na wageni watakaokuja msimu huo, mnajipanga kabisa.
Yes. Sisi tumejipanga na tumeongelesha watu wenye mahoteli, tumewaambia kwamba watumie hii nafasi ya kuhakikisha ya kwamba, lakini pia tunawauliza zile bei zenu huwa mnaweka, mtumie hizo hizo, sio kupandisha, sio kubadilisha.
Ndio. Ndio. Si kupandisha.
Hata kama supply itakuwa low and the demand is high, lakini mkuwe waaminifu, mfanye biashara.
Hai, ndio.
Saa hizi already advanced team must be around.
Yeah, wako tayari wanazunguka.
Wako tayari humu wanasorora, wanataka kujua vile sisi tumejipanga.
Ndio.
So nyinyi pia wakati hakuna, mwezi wa 4 tasikia ni mwezi wa 5.
Ni kweli.
So already the advanced team is here. Can you make use of this time?
Tuzungumzie kidogo municipality hapa Bungoma. Walituongeza municipality lakini pakawa na pingamizi. Sijui kama hili linaathiri kivyovyote biashara na municipality hizi. Siku nyingi tu nasikia kwamba zinapewa hela, zinafadhiliwa ili kuendelea. Hivyo pingamizi zikiwa mwanzo, ujio wa municipality una manufaa gani, na pingamizi ambayo ipo dhidi ya Kimilili, Chwele, Webuye itaathiri vipi ukuaji wa miji hii?
Yeah. Mji wa Chwele na ule wa Webuye. Gavana aliyekuwa Bwana Wangamati alikuwa ameinitiate kwamba ikue
Municipality.
miji municipalities, na akaita public participation, watu wakafanya public participation na hatukukuwa na upingamizi. Na naomba wale watu ambao wameenda kotini kwa sababu ya kuwa na municipality ya Webuye na kuwa na municipality ya Chwele, tafadhali muondoe.
Chwele.
Tunaenda kupoteza pesa ambazo zilitakana zikuwe Chwele. Chwele kila mahali kungekuwa na lami. Ukitaka kuona vizuri ama kufananisha, angalia Kimilili na uangalie pia mji wa Bungoma.
Ndio.
Mji wa Bungoma pesa zililetwa. Nafikiri mnaona saa hii cabros huko hata back streets unaona barabara ziko sawa. Ukienda Kimilili utaona kwamba kuanzia hii soko la Alhamisi barabara ziko zinaingia mpaka kwa mashule pale, zinaenda mpaka zina connect na polisi.
Ndio.
Hiyo leni hiyo. Hiyo pia ingelifanyika Chwele na hiyo pia ingefanyika Chwele.
Na Webuye. Na Webuye.
Nini Webuye. Na mjue ya kwamba hizo pesa kama mtatoa hizo cases kotini,
Tunapoteza hela.
Na naomba, nataka kujua watu ambao walienda kotini ili tuweze tuongee nao na tu pump sense. Mtu akisema kwamba walichukua Misikhu, kwani Misikhu one time it will be a town ambayo itakuwa imekutana na wapi?
Yes. Na Webuye ndio.
Na Webuye. Hata siku moja Webuye itakutana na Bungoma. Sijui kama mnaona haya maneno. Ukiona saa hizi vile Bungoma ina grow, it is almost connecting to Bukembe.
Ndio. Unajua ilikuwa separated na Kanduyi, lakini sasa ilishaunganika na kwanza Kanduyi inafanya biashara kuliko Bungoma town.
Imeunganika. Kanduyi ilikuwa peke yake. Kanduyi sasa hata inafanya vizuri. Ukienda hata kama sasa sehemu kama za Webuye, hii Webuye town imewachwa ndani.
Ndio.
Saa hizi ukienda saa hizi utapata kwamba Webuye kuanzia Weighbridge panda mpaka huko Apollo Hotel, watu wamejaa, biashara zinaendelea kama kazi.
Along the highway. Ndio. Biashara tu.
Kwa hivyo tunaomba yule mtu alienda kotini, enda withdraw your case kutoka kotini, kwa sababu inafaidisha sisi wenyewe, unless you are not a business person.
Nadhani walisikia kwamba municipality hii itawazuia kuzika watu wao, kasema haiwezekani.
Hii sio kitu ya maana. Kila mahali kuna sehemu ambazo zimetengwa kuzika watu. Sasa kama wewe unasema kuzika tu ama jambo lingine
Eti na mifugo wao hawataruhusiwa hapo, na wao wana maboma yao ya mababu zao huko ndani huko Misikhu huko.
iko ndani.
Sasa wanasema bwana, haiwezekani, eti mifugo wetu hawatolishwa ovyo ovyo tu tutashikwa.
No, mimi nataka kuelezea hivi, soko yenye, I mean, town yenyewe, mji wenyewe ukikuwa kubwa, hata wewe mwenyewe utaona tu uwezi ukaweka hapa kitu fulani.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe utasema this place is prime, nataka watoto wangu ama wajukuu wangu wataweka hapa ghorofa.
Ndio. Wawe wana
Lakini for now hakuna mtu atakuzuia. Hakuna mtu anaweza enda Bokoli azuie atuzizika hapo mtu wako.
kweli.
Hakuna mtu ataenda Lugulu azuie atuzizika hapo mtu wako. Time will tell, sio kwa sasa.
Tunaenda polepole nayo. Sijui unataka kuacha Kenya National Chamber of Commerce and Industry miaka 5 ijayo ikuwe inakaaje? Wakati wa uwenyekiti wako unataka ukikaa baada ya labda mwingine kuchaguliwa Kuona kwamba biashara, wafanyi biashara wameendeleaje.
Yeah. Nabangi vile nilikwambia hapa awali, structure yetu ya chamber, tunaenda term ngapi? Mbili, of 3 years.
Mbili.
So I've done my second term first year.
Ndio.
Na ningependa kuelezea watu ya kwamba ningependa niwache Kenya National Chamber of Commerce ikiwa watu wanajua chamber ni nini. Na ndio maana tuko in partnership na Jiinue, watu wajulikane. Na hata saa hizi kuna programu nyingine ambayo ni kubwa kidogo under Jiinue, but now you'll get a loan from 200,000 to 14 million. And the target ni ile group ya youth. Kama wewe uko na miaka 18 mpaka 35 na uko na biashara ambayo iko na turnover ya 5 million to up to 50 million, wewe tayari umefanya nini? Unakubalika kukua katika hiyo category na utapewa 14 million or 10 million or 7 million or 2 million. Na pia wale watu ambao ni wako zaidi ya miaka 35 na wanafanya biashara ambayo imeajiri vijana, au pia watafanya namna gani?
Wana qualify.
Wana qualify kupewa hizo fedha. Kwa hivyo msiwache hizi fedha ziende, hizi pesa sio zangu. Hizi fedha ni za partners na tumekubaliana. So mimi nataka watu wawe na enough money ya kuhakikisha ya kwamba wanafanya biashara yao, wako na enough capital. Na hiyo capital uingize mahali inatakikana. Usichukue hizo pesa ukule ama utumie kulipa school fees. Hizo pesa sio za school fees, nataka kurudia.
Za biashara.
Hizo pesa sio za school fees.
Pesa za mkopo ni pesa za biashara.
Ya biashara. Ukipata faida wewe ufanye namna gani? Utumie hiyo faida kufanya mambo mengine. Usiende kuchukua. Ndio maana unaambiwa pochi la biashara, itenge pesa zako na pesa za biashara.
Na matumizi ya kibinafsi yasiwe ndani ya biashara.
Matumizi ya kibinafsi zikuwe ndani ya biashara.
Utakula stock.
Utakula stock.
Naam.
Na ofisi yetu iko pale Salama Bakery.
Oh, kuna afisi?
Tuko na ofisi pale Salama Bakery, first floor. Utapata ofisi yetu iko hapo, hata tumeweka kibao pale cha kuonyesha
Kenya National Chamber of Commerce and Industry.
Kenya National Chamber. Yeah. Utazunguka pale nyuma kuna stairs, utapanda juu. Kule kwa ofisi inafunguliwa kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Kutoka saa 2 mpaka saa 11.
Sasa mfanyi biashara akiwa na swali, akiwa anataka kujisajili awe mwanachama wenu, basi anafika pale.
Na ulize maswali yoyote. Na kama wewe umeapply pesa na hujapata, usianze kusema
Pesa ina macho.
pesa sijui wanapea tu watu yao ama pesa labda katika hali moja au nyingine wewe huku qualify. Na kuna pesa zingine tulikuwa tunapeana za Mastercard. Kuna wale watu wengine pia hawakulipa, lakini hiyo hata haizuii. Pesa wewe unapewa tu kama una qualify. The questions you'll be asked ndio ita depend kama wewe unapata pesa ama hapana.
Ama upate.
Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanaenda kusimama kwa vibanda ya watu wakisema hii ni yangu. Sasa kwa vile sisi hatujui, wakati unakuja baadaye unapata kumbe huyu hayuko, ni hii ni mtu mwingine.
Hayuko. Ndio.
Kwa hivyo mkuwe honest na nyinyi wenyewe. Pesa za bank, pesa za partners wa chamber, tafadhali. Na ninakuomba tena, usinilaumu mimi na wewe sio member wa chamber. Kwa sababu kuna watu wananilaumu na ingali hawajajisajili kuwa wanachama wa chamber.
Na wao si member.
Kwa hivyo hawajui maneno ya chamber.
Hawa qualify.
Ninashukuru Kapsokwony saa hii wanajua mambo ya chamber. Cheptais kuna watu wanajua, Kimilili, Webuye, Bungoma na sehemu zingine naona Bumula simu zinapigwa, wanajua maneno ya chamber.
Ndio. Ndio.
So tunawauliza kwamba mjisajili ndio ukuwe na complaint. Kama wewe hujajisajili sasa hata ukitoa complaint, wewe sio mwanachama.
Wewe si mwanachama.
Sasa complaint yako itakuwa kama nini? Na naomba wanabiashara tushikane sisi wote kwa pamoja, tutakuwa na sauti nzuri. Tukiambia gavana kitu atasikia, tukiambia mbunge kitu atasikia, kwa sababu sisi watu ni wengi, sisi wote ni wanabiashara, lakini tumekubali kugawanywa. Inatakana mtu akikuja kukuuliza Jambo kuhusu biashara, wewe umwelezee tuko na chama yetu ya Kenya National Chamber of Commerce na tuko na mwenyekiti, tutakuwakilisha. Kwa sababu wewe ukienda kama binafsi, hata ukienda kotini ama ukienda kufanya nini kama binafsi, hakuna kitu hapo. Lakini ukikuja through kwa hii chama itakuwa sawa. Na nataka kuwashow ya kwamba mikakati inawekwa, wale watu ambao wanachaguliwa they are pure businessmen. Saa hizi nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu Kenya National Chamber of Commerce directors wote representation inatoka katika kila sub county. Mount Elgon tuko na mwakilishi anaitwa Chemoyo. Tuko na mwakilishi Kabuchai anaitwa former chief officer Bwana David Kibiti. Hapa Bungoma tuko na Dr. Amin, tuko na Jamal, tuko na Dakshesha ambaye ni Adatia. Bumula tuko na profesa anaitwa Adrian Mhevi. Kimilili tuko na Mr. Ernest Masafu ambaye pia ni director wa West TV. Kwa hivyo tunataka kuelezea kwamba there is representation kwa all the nine sub counties. Lakini tunaambiwa kuna sub counties zingine ambazo zimetokezea, labda watatutangazia officially. Sasa tuko na Bungoma almost 13. Yes.
Asante, ni mazungumzo ambayo tutakuwa nayo kila mara ili wafanyabiashara wafahamu mambo mengi tu kuhusu Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Lakini kwa leo ni kushukuru sana Bwana John Max kwa kufika na kuangazia haya ambayo tumeangazia leo kwenye Hoja ya West TV.
Asante.
Hadi wakati mwingine tutakapokualika basi. Asante kwa kutenga muda wako ewe mtazamaji na kufuatilia Hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Tumekuwa na Bwana John Max Wafula, mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry katika kaunti ya Bungoma. Mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia jioni njema.
Thank you.